Dakta, hujambo mtazamaji Mwanadunia popote ulipo, karibu sana katika makala mengine, makala ya Dunia Wiki Hii, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kumbuka makala haya yameandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua. Katika makala ya juma hili, makala matatu ya maonyesho ya kiuchumi na kibiashara baina ya China na bara Afrika yaliandaliwa jijini Changsha nchini China, ambapo nchi za Kiafrika zilipata fursa ya kuonyesha bidhaa zao. Kadhalika, nchi za Kiafrika na Waafrika wafurahia uuzaji bidhaa zaidi nchini China. Nitakujuza kuhusiana na zaidi ya watu 700 ambao wakamatwa nchini Ufaransa kufuatia ghasia baada ya mvulana mmoja kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Kwa hizi na taarifa nyingine lukuki, natoa mwaliko wa mapema sana twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Mimi ni Isaac Lemoka. Sasa likiwa kwenye eneo la takriban kilomita milioni 30 mraba, bara Afrika ndilo la pili kubwa zaidi duniani likiwa na mandhari ya kipekee. Kutokana na umuhimu wa uhusiano baina ya bara hili na China, Rais Xi Jinping amekuwa akitetea jamii moja ya pande hizi mbili yenye hatima moja.
Mwezi Septemba mwaka 2018 kwenye kongamano la Beijing kuhusu Baraza la Ushirikiano wa China na bara Afrika, Xi alipendekeza kubuniwa kwa jamii madhubuti zaidi ya China na bara hili yenye hatima moja. Wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, Rais Xi alitoa hotuba kuu kuhusu kushirikiana kwa minajili ya maendeleo na hatima ya pamoja. Maonyesho ya kiuchumi na kibiashara baina ya China na Afrika yaliyoandaliwa jijini Changsha katika jimbo la Hunan nchini China hufanyika kila mwaka. Yalizinduliwa mara ya kwanza mwaka 2019 na yamekuwa fursa kuu ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara baina ya pande hizi mbili. Kadhalika yamefungua zaidi ya soko la Kichina kwa biashara za Kiafrika na kuwawezesha wateja wa Kichina kupata kwa urahisi bidhaa kutoka nchi za Kiafrika. Makala haya ya tatu yaliandaliwa kati ya tarehe 29 mwezi uliopita na tarehe 2 mwezi huu na kuhudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi 53 za Kiafrika na mashirika ya kimataifa. Idadi ya waonyeshaji bidhaa ilifikia 1500, hili likiwa ongezeko la asilimia 70 ikilinganishwa na maonyesho ya awali. China ndiyo mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa bara Afrika na ya nne kubwa zaidi ya uwekezaji. Wafanyabiashara wa kahawa kutoka Ethiopia walielezea fursa yao kutokana na soko la Kichina ambalo limewaletea ufanisi mkubwa, huku wataalamu nchini humo wakisifu mpango wa biashara na muundo msingi uliopendekezwa na China, wakisema unanufaisha pande zote. Wafanyabiashara wa Zimbabwe na Msumbiji pia walifurahia uuzaji wa bidhaa zaidi nchini China. Na siku ya China ilisherehekewa kwenye maonyesho ya kibiashara nchini Tanzania, ambapo zaidi ya kampuni 100 za Kichina zilishiriki, huku ikitangazwa kwamba uwekezaji wa Kichina nchini Tanzania umebuni nafasi za ajira, kuimarisha muundo msingi na kuleta ukuaji wa sekta kuu.
Naam, yamkini watu 700 walikamatwa mwishoni mwa juma lililopita nchini Ufaransa kufuatia ghasia zilizokuwa zimedumu kwa usiku wa tano kote nchini humo zilizochochewa na mauaji ya mvulana mmoja yaliyotekelezwa na afisa mmoja wa polisi, kwa mujibu wa Wizara ya Usalama wa nchi ya Ufaransa.
Wizara hiyo ilisema kuwa maafisa 45 wa polisi walijeruhiwa huku magari 577 na majengo 74 yakiteketezwa. Waziri wa usalama nchini humo Gerald Darmanin alisema kuwa mnamo Ijumaa iliyopita usiku zaidi ya watu 1300 walikamatwa huku zaidi ya magari 1300 yakiteketezwa. Darmanin kwenye ukurasa wake wa Twitter alisema kuwa takriban maafisa 5,000 wa usalama walipelekwa kote nchini kukabiliana na maandamano na uporaji, huku maafisa 7,000 kati yao wakipelekwa jijini Paris na viungani mwake. Rais Emmanuel Macron alikutana na mawaziri siku ya Jumapili kujadili hatua za dharura zilizofaa kuchukuliwa. Waandamanaji walishambulia nyumba ya meya wa jiji la Haile-sur-Roses viungani mwa kusini mwa Paris na kumjeruhi mkewe na mmoja wa wanawe.
Mnamo Jumanne iliyopita, afisa mmoja nchini humo alimuua kwa kumpiga risasi mvulana wa miaka 17 aliyeghairi kutii agizo la kuweka gari lake kando. Afisa huyo baadaye aliwaarifu wachunguzi kwamba alichukua hatua hiyo kwa kuhofia kwamba gari hilo lingesababisha ajali mbaya. Tukio hilo lilichochea ghasia na maandamano kote nchini Ufaransa, ambapo maafisa wa polisi waliwakamata maelfu ya watu katika miji mikuu nchini humo. Zaidi ya biashara 200 ziliporwa, mashirika 300 ya benki kuharibiwa na afisi 250 za tumbaku kuathirika tangu ghasia hizo zilipozuka, huku uharibifu huo ukikadiriwa kusababisha hasara ya zaidi ya euro bilioni 1. Raia nchini humo walielezea kutoridhika kwao kutokana na hali inayojiri, huku wakitoa wito wa haki kutendeka hasa kuhusiana na kifo cha mvulana huyo. Rais Macron alitangaza sheria ya hali ya hatari ili kuharakisha juhudi za kuyajenga upya majengo yaliyoharibiwa, muundo msingi mijini na mbinu za uchukuzi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Kasichana Masha.
Naam, turejee barani Afrika ambapo Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Zambia zilikubaliana kuimarisha uuzaji madini nje na kuboresha utangamano wa kiuchumi kupitia mapito ya Lobito.
Nchi hizo tatu ziliafikiana hayo katika jiji la Lobito nchini Angola ili kutumia kikamilifu mapito hayo ya Lobito kufanikisha uuzaji nje wa madini kutoka eneo la Greater Katanga lenye utajiri mkubwa wa madini nchini DRC na eneo la uchimbaji madini ya shaba nyekundu nchini Zambia. Bandari ya Lobito kwenye bahari ya Atlantic kwenye reli ya Benguela hujumuisha mapito ya Lobito ya umbali wa kilomita 1300 na hivyo kuyafanya kuwa mapito ya haraka zaidi ya uuzaji shaba nyekundu, kobalta na aina nyingine za malighafi ya vyuma kutoka Zambia, DRC na maeneo mengine. Nchi hizo tatu zilikubaliana kuhamisha huduma za reli na mipango kwenye mapito ya Lobito kwa kampuni ya reli ya Lobito Atlantic ambayo itatekeleza shughuli hiyo, usimamizi na ukarabati wa muundo msingi wa reli kwa minajili ya usafirishaji wa bidhaa. Mapito hayo ya Lobito yana muundo msingi wa reli, bandari, uwanja wa ndege na barabara ambayo huunganisha jiji la pwani la Lobito na DRC na Zambia, ambayo huenda ikatekeleza jukumu muhimu katika ukuaji wa kiuchumi katika nchi husika na utangamano wa kiuchumi katika kanda hiyo. Rais Joao Lourenço wa Angola alisema kuwa mapito hayo yataimarisha biashara ya uuzaji bidhaa nje kati ya mataifa ya Kiafrika, huku akipongeza ufanisi katika kuafikiwa kwa eneo la biashara huru barani humu. Naye Rais Felix Tshisekedi wa DRC alisema utekelezaji kikamilifu wa shughuli kwenye mapito hayo utafungua timbo za madini nchini Zambia na DRC. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Nchini Iran, hatibu wa wizara ya mashauri ya nchi za kigeni wa Iran, Nasser Kanaani, alisema kuwa hivi karibuni Saudi Arabia itafungua tena ubalozi wake katika jiji kuu la Iran, Tehran, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la IRNA.
Akiongea kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari jijini Tehran, Kanaani hakutangaza tarehe maksusi ya kufunguliwa tena kwa ubalozi huo. Alisema kuwa Rais Ibrahim Raisi wa Iran atafanya ziara nchini Saudi Arabia ili kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo, akisema tarehe ya ziara hiyo itatangazwa. Mnamo mapema mwezi uliopita, Iran ilifungua tena ubalozi wake jijini Riyadh na pia ubalozi wake mdogo na afisi ya uwakilishi ya shirika la ushirikiano wa Kiislamu jijini Jeddah. Kufunguliwa tena kwa ubalozi huo wa Saudi Arabia nchini Iran kumecheleweshwa kutokana na hali duni ya jengo la ubalozi huo lililoharibiwa wakati wa maandamano ya mwaka 2016. Shirika la habari la wanafunzi nchini Iran liliripoti kwamba Saudi Arabia inafanya maandalizi ya kufungua tena ubalozi na kwamba vifaa vinavyohitajika kwa shughuli za kawaida kwenye ubalozi huo vitawasilishwa kwenye hoteli moja jijini Tehran ambako wahudumu wa ujumbe huo wanatekeleza shughuli zao. Iran na Saudi Arabia mwezi Aprili ilitangaza kurejeshwa mara moja kwa uhusiano wa kidiplomasia miaka 7 baada ya Riyadh kukatiza uhusiano wa kidiplomasia na Iran mwaka 2016 kufuatia mashambulizi dhidi ya jumbe za kidiplomasia za Saudi Arabia nchini Iran baada ya ufalme huo kumnyonga mhubiri wa Kishia. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Sidik.
Naam, tuelekee nchini Marekani. Yamkini watu watatu waliuawa huku wengine wanane wakijeruhiwa kufuatia kisa cha ufyatuaji risasi huko Fort Worth katika jimbo la Texas nchini Marekani, kwa mujibu wa maafisa.
Waathiriwa walikuwa watu wazima 10 na mtoto mmoja, kwa mujibu wa taarifa ya idara ya polisi ya Fort Worth. Maafisa walichukua hatua kufuatia ripoti za ufyatuaji risasi wakati wa mkusanyiko wa kila mwaka wa kijamii, na walipowasili waliwapata waathiriwa wa kisa hicho kwenye maegesho ya gari, kwa mujibu wa polisi. Kapteni Sean Murray, ambaye ni hatibu wa idara ya polisi ya Fort Worth, aliwaarifu wanahabari kwamba fataki zilifyatuliwa huku watu wengi wakitoroka kufuatia ufyatuaji risasi, ila ilikuwa vigumu kuondoka haraka kwenye sehemu hiyo. Mtu mmoja aliaga dunia kwenye eneo la tukio hilo huku wengine wawili wakiaga dunia baadaye. Yamkini watu wanne walijeruhiwa na kutibiwa katika hospitali mbalimbali za eneo hilo, kwa mujibu wa polisi. Hakuna mshukiwa yeyote aliyetambuliwa mara moja kuhusiana na kisa hicho, na lengo la kisa hicho pia halikubainika.
Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha rasimu ya kukomesha jukumu la ujumbe wa umoja huo wa kuleta uthabiti nchini Mali kufikia tarehe 30 mwezi uliopita.
Kadhalika, baraza hilo liliuomba ujumbe huo kuanzisha mara moja mchakato wa kukomeshwa kwa shughuli hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi huu, kuhamisha majukumu yake na kuwaondoa maafisa wake kwa njia salama kwa lengo la kukamilisha shughuli hiyo kufikia tarehe 31 mwezi Desemba mwaka huu. Rasimu hiyo nambari 2690 ilipishwa kwa kauli moja na baraza hilo lenye nchi 15 wanachama. Lilimtaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kushauriana na serikali ya Mali kuratibu mpango wa kuhamishwa kwa majukumu ya ujumbe wa MINUSMA na kuwasilisha kwa baraza hilo kufikia tarehe 15 mwezi Agosti. Rasimu hiyo pia ilitoa wito kwa serikali ya Mali kushirikiana kikamilifu na Umoja wa Mataifa wakati wa kupunguzwa kwa idadi ya wanajeshi wa ujumbe wa MINUSMA na kuondolewa kwao ili kuhakikisha kuondolewa salama kwa ujumbe huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, lakini wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa lukuki kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Usiende mbali. Karibu tena, hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu sana katika awamu hii ya pili. Nchini China, chama cha kikomunisti cha China CPC kiliadhimisha miaka 102 tangu kilipoanzishwa tarehe mosi mwezi huu, huku kikiwa kimepiga hatua kubwa sana katika ustawi wa taifa hilo.
Aliyekuwa balozi wa Pakistan nchini China Masud Khalid alisema kuwa chama hicho kimeshughulikia maslahi ya wananchi tangu mwanzo. Wataalamu walisema kwamba chama hicho kilianzishwa na watu kwa minajili ya watu na kwamba kinaleta mipango na maendeleo endelevu. Kadhalika walisema chama hicho kimebainisha falsafa ya ustawi wa kiuchumi na kijamii miongoni mwa raia wa China. Walisema kuwa chini ya uongozi wa chama hicho, China imeangamiza umaskini miongoni mwa takriban watu milioni 800 katika viwango vya mashinani katika muda wa miongo michache. Nchi hiyo imeanzisha mifumo mikubwa zaidi duniani ya elimu, maslahi ya kijamii na kimatibabu na afya. Chama hicho kimeongoza raia wa nchi hiyo kuafikia lengo la kwanza la miaka 100 la kubuni jamii ya ustawi wa kadri katika masuala yote. Chama hicho kinaongoza raia wa nchi hiyo kuafikia lengo la pili la miaka 100 la kuifanya nchi hiyo kuwa ya kisasa ya kisoshalisti. Katika juhudi zake za kuleta usasa, China pia imekuwa ikigawana fursa zake za kimaendeleo na sehemu nyingine duniani huku ikidumisha ushirikiano wa kimataifa na kuwafikia mfumo wenye usawa wa uongozi duniani ambao hutoa suluhu za Kichina kwa changamoto zinazokabili wanadamu.
Katika muda wa miaka 10 iliyopita, China imependekeza mipango kadhaa muhimu, ukiwemo ule wa biashara na miundo msingi, ule wa maendeleo duniani, ule wa kiusalama duniani na ule wa ustaarabu duniani, mipango ambayo inalenga kuboresha hali duniani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Naam, Qu Dongyu alichaguliwa tena kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo, yani FAO, wakati wa kikao cha 43 cha kongamano la shirika la FAO jijini Roma huko Italia.
Qu alichaguliwa mara ya kwanza mwezi Juni mwaka 2019 kuongoza shirika hilo la Umoja wa Mataifa na ndiye raia wa kwanza wa China kuhudumu katika wadhifa huo. Tangu alipotoa wadhifa huo, Qu ameliongoza shirika hilo kushughulikia changamoto zinazohusiana na kuwepo kwa chakula cha kutosha duniani na kuchangia katika ustawi wa chakula na kilimo kwa nchi zote, hasa zile zinazostawi. Juhudi zake zimetambuliwa na nchi wanachama wa shirika la FAO. Shirika hilo lililoanzishwa mwaka 1945 lililo na makao yake jijini Roma, Italia, ni la Umoja wa Mataifa na linaongoza katika ushirikiano kuhusu chakula na kilimo.
Nchini Sweden, serikali ya Sweden ilisema inanuia kurekebisha sera ya kawi nchini humo ili kuhakikisha kwamba changamoto za utoaji huduma za kawi zilizoshuhudiwa katika majira ya joto na ya baridi hazishuhudiwi tena.
Ili kuimarisha mfumo wa usambazaji umeme na kuhakikisha kawi ya bei nafuu nyakati zote, serikali ilitaka kampuni ya uzalishaji umeme kubuni kiwango kipya cha kubainisha utegemeaji wa mfumo huo ili kuimarisha uwazi na kutambua vituo vya uzalishaji umeme vinavyohitaji uwekezaji zaidi. Wizara ya Kawi na Viwanda nchini humo ilisema kuwa ingawa nchi hiyo ina uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha umeme, gharama ya umeme nchini humo bado iko juu, ilhali mfumo wa usambazaji nguvu hizo unakumbwa na matatizo. Ilisema kuwa changamoto za uwezo wa usambazaji umeme baina ya sehemu za kaskazini na kusini mwa nchi hiyo zimesababisha ongezeko la gharama ya umeme katika eneo la kusini kuongezeka. Serikali ilisema kuwa mfumo wa umeme nchini humo bado unakumbwa na changamoto. Ilisema kuwa wakati wa majira ya joto na yale ya baridi mwaka uliopita, hali ilikuwa mbaya zaidi, huku gharama ikiwa ya juu na nguvu hizo zikikatika mara kwa mara. Kuondolewa kwa viwanda vya kawi ya kinuklia na kufungwa kwa vini vingine vya kawi kusini mwa Sweden kumesababisha ongezeko la gharama ya umeme.
Naam, mtazamaji, sasa tuangazie mchango wa China na mataifa mengine kote duniani ambapo China imeendeleza uhusiano wake na mataifa mbalimbali kote duniani huku ikitekeleza miradi tofauti tofauti ya kimaendeleo na kuimarisha mabadilishano baina ya raia wa nchi mbalimbali kama hivi.
Taasisi ya Confucius katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania kiliadhimisha miaka 10 tangu kilipoanzishwa, ambapo kimewapa mafunzo takriban wanafunzi 50,000 na kuwapa fursa ya kusomea nchini China. Taasisi hiyo ilianzishwa kufuatia mkataba baina ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Wakfu wa Kimataifa wa Kichina kuhusu elimu na Chuo Kikuu cha Zhejiang. Na Ethiopia na China zilizindua kituo cha pamoja na utafiti na mafunzo ya nyanjani kilichofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo UNDP ili kuharakisha uzalishaji kawi safi nchini Ethiopia katika juhudi za kuafikia ajenda ya mwaka 2030 ya Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu. Na kampuni ya Kichina ya reli na uhandisi inatekeleza ujenzi wa jengo la idara ya mahakama jijini Dodoma, Tanzania, huku mradi huo ukisifiwa kwa kubuni nafasi za ajira na kuwapa vijana ujuzi wa kiteknolojia. Miongoni mwa miradi mingine inayojengwa na kampuni hiyo ni chuo cha sayansi na teknolojia cha Dodoma kinachojumuisha jengo la usimamizi, lile la mafunzo na karakana, ambapo likikamilika litawahudumia takriban wanafunzi 1500. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Sidik.
Tukiachana hayo, yamkini mtu mmoja aliaga dunia huku wengine wengi wakikwama kwenye vifusi baada ya jengo la orofa kadhaa lililokuwa likijengwa katika jimbo la Kano kaskazini magharibi mwa Nigeria kuporomoka, kwa mujibu wa maafisa. Jione.
Shirika la kushughulikia dharura nchini humo lilisema kuwa watu 8 Walinusuriwa kutoka kwenye vifusi, akiwemo mmoja aliyetangazwa kuaga dunia alipopelekwa kwa matibabu kwenye hospitali moja. Shirika hilo lilisema kuwa mtu mmoja alijeruhiwa vibaya huku wengine 6 wakitibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Lilisema kuwa jengo hilo lilikuwa linaendelea kujengwa, lakini orofa ya chini ilikuwa na biashara kadhaa na inaaminika kwamba watu walikuwa wakinunua bidhaa jengo hilo lilipoporomoka. Jengo hilo liko kwenye soko la Beirut GSM ambalo ni maarufu kwa uuzaji simu za mkononi. Matingatinga matatu yalisaidia katika juhudi za uokoaji, ingawa haikubainika wazi idadi kamili ya watu waliokwama kwenye vifusi. Vyombo vya habari nchini humo viliarifu kwamba jengo hilo lilikuwa limeidhinishwa kujengwa hadi orofa ya tatu, lakini mjenzi akakaidi kanuni za ujenzi. Visa vya majengo kuporomoka hutokea mara kwa mara nchini Nigeria, ambapo wataalamu nchini humo hulaumu majengo yaliyochakaa, kutotii kanuni na mipango ya ujenzi na utumiaji vifaa duni katika ujenzi. Mnamo mwaka wa 2019, majengo mawili tofauti likiwemo lile lililokuwa na shule yaliporomoka jijini Lagos na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Mtaalamu mmoja aliarifu shirika moja la habari kwamba wakati huo zaidi ya majengo 1000 yalikuwa katika hatari ya kuporomoka katika jiji hilo kuu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Rais Bashar al-Assad wa Syria alikariri kwamba kurejea kwa wakimbizi wa nchi hiyo walio katika mataifa mengine ni swala lililopewa umuhimu wa kitaifa, kwa mujibu wa shirika la habari la kiserikali la Sanaa.
Assad aliyesema hayo kwenye mkutano na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan, Ayman Safadi, aliyezuru nchi hiyo kujadili masuala ya kurejea kwa wakimbizi wa Syria na uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Kiongozi huyo wa Syria alikariri haja ya kuunga mkono mchakato huo kwa miradi ya ufufuzi itakayowawezesha wale wanaorejea kuishi maisha ya kawaida. Alisema ni suala la kibinadamu na kimaadili ambalo halifai kuingizwa siasa. Kwa upande wake, Safadi alizungumzia juhudi za hivi punde zinazotekelezwa na Jordan kuhusiana na kurejea kwa wakimbizi wa Syria na mapendekezo mapya juu ya suala hilo kwa ushirikishi wa kundi la Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu na Umoja wa Mataifa. Safadi alikariri kwamba Jordan inaunga mkono uthabiti wa Syria na azma ya nchi yake ya kushirikiana na serikali ya Syria na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili ili kuunga mkono juhudi za kurejea kwa wakimbizi kutoka Syria. Mjumbe huyo mkuu wa Jordan alikariri kwamba swala kuu ni kushughulikia athari za mzozo unaokumba Syria. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, huko Palestina milipuko mikubwa husikika mara kwa mara kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin kwenye eneo la kaskazini mwa ukingo wa magharibi wa mto Jordan, huku moshi mkubwa ukifuka kutoka maeneo tofauti tofauti, huku makabiliano ya risasi yakiendelea baina ya wanamgambo wa Kipalestina na wanajeshi wa Israel.
Jeshi la Israel lilitekeleza operesheni kubwa ya kijeshi huko Jenin wakati wa mapambazuko siku ya Jumatatu. Duru za kiusalama za Kipalestina ziliarifu shirika la Xinhua kwamba vikosi vya Israel vilivamia jiji hilo kutoka maeneo tofauti na kuzingira kambi hiyo na kuteka majumba kadhaa yakiwemo yale ya makazi, huku wengine wakishika doria kwenye paa. Wakazi na maafisa wa usalama walisema kuwa operesheni hiyo ya kijeshi ndiyo kali zaidi tangu mwaka 2002, huku mashambulizi makali ya angani yakilenga majengo ambako wapiganaji kadhaa wa Kipalestina walikabiliana kwa risasi na wanajeshi wa Israel. Kwenye taarifa, jeshi la Israel lilisema lilishambulia makao makuu yaliyokuwa na eneo la mikutano, ghala la silaha na kituo cha mawasiliano cha wanaharakati, na kwamba eneo lililolengwa linakaribiana na shule mbili na kituo cha matibabu.
Makundi ya Wapalestina nayo yalikabiliana na jeshi la Israel kutegua vilipuzi na kudungua droni tatu kwenye anga ya kambi hiyo. Vikosi vya Israel viliwakamata wanaharakati na kunasa vilipuzi vingi vilivyonuiwa kutumiwa kwenye makabiliano. Wizara ya Afya ya Kipalestina ilishtumu jeshi la Israel kwa kuwazuia maafisa wa kimatibabu kuingia kwenye kambi hiyo kuwahudumia majeruhi.
Mpaka hapo nafika mwisho sana wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asante sana kwa muda wako, shukrani sana pia kwa utazamaji wako. Kwa niaba ya Beatrice Gatonye na wote waliofanikisha makala Dunia Wiki Hii juma hili, tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.